Haya mtazamaji, tukiachana na Kisumu ni kwamba viongozi wa Azimio hapo jana walilalamikia kuondolewa kwa walinzi wao. Na hapo jana mida za jioni ulinzi wake Mama Ngina Kenyatta pia uliripotiwa kuondolewa, na huku siku ya kwanza ya maandamano ikikamilika, viongozi wakuu wa Azimio hawakuwa machoni mwa yoyote katika maandamano haya. Viongozi hao walisalia kutumia ujumbe wa barua kuwasilisha mawazo yao kuhusu jinsi maandamano ya leo yalivyokuwa. Mwanahabari wetu Sydney Chazima anadadisi ni lipi liliwafanya viongozi hawa kutoonekana leo.
Katika pilka pilka za kung'amua ikiwa walinzi wake Mama Ngina Kenyatta wamerejeshwa, NTV ilifunga safari hadi kijiji cha Ichaweri kule Gatundu, kaunti ya Kiambu. Barabarani magari yalikuwa machache mno, pengine hii ikiwa ishara kuwa kidogo shughuli za uchukuzi zimetatizwa na kuwepo kwa maandamano. Katikati ya safari hii kuna kizuizi cha polisi mbele ya kituo cha Case ambao pengine wanashika doria kujua ni nani anapita, kwani kulikuwa na tangazo kuwa wanabiashara kadhaa wangeandamana hadi kwake nyumbani Mama Ngina. Tunafika mbele ya boma lake Mama Ngina ambapo maafisa kadhaa wa polisi wanaonekana nje ya lango kuu. Mikononi mwao kunao wenye rungu na wenye bunduki, hali hii ikiashiria kuwa polisi hawa huenda walikuwa eneo hili kwa minajili ya kulinda boma hili kutokana na waandamanaji.
Kwa kawaida.
Hapo awali tulikuwa katika boma lake Mama Ngina kule Muthaiga, na hapa kulikuwa na walinzi wa kibinafsi wa kampuni ya KK Security walioonekana wakipiga gumzo nje ya makao hayo, ishara tosha kuwa walinzi wa serikali hawakuwa hapa. Kumekuwepo na ripoti kuwa walinzi wake Mama Ngina huenda walirejeshwa. Kulingana na pekua pekua zetu, hili bado si dhahiri. Hapo jana viongozi wa Azimio walilalamikia kuondolewa kwa walinzi wao.
And the withdrawal of security is part of that development. So Kenyans should not say later that they did not see a dictatorship taken off in the country.
Wakizungumza jana pia, viongozi hao waliapa kuendelea mbele licha ya changamoto hii.
We encourage Kenyans to continue picketing, demonstrating, and protesting in their own ways, in their own local areas, as much as they can.
Lakini kutoonekana kwao leo maandamanoni kumeibua maswali mengi. Viongozi wa mrengo wa Azimio walikuwa wameapa kuongoza maandamano ya siku ya Jumatano, lakini hawakuonekana leo. Swali ni je, kuondolewa kwa walinzi wao kulipelekea kutoonekana kwao? Sydney Chazima, NTV, Nairobi.